Hey. Yaani muko area watu wa Khwisero. Kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Kakamega hapa Khwisero, na nimekuja hapa leo. We askari, wachana na hawa wananchi wakuje karibu hapa. Hawa ni wananchi hawana matatizo, wakuje karibu, wachana na hawa, kuja karibu, si ndio? Unajua hawa watu ndio wadosi wangu, ndio watu wa Khwisero. Mimi nafurahi nimefika hapa leo. Nimekuwa hapa tangu juzi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kakamega County na mambo ya maendeleo ya Western Kenya. Tumekuja kuanza hapa na ile program tulikubaliana na nyinyi. Tulikubaliana tunyoroshe maneno ya kilimo ya miwa, si ndio? Na niliwaambia maneno ya miwa, tunataka kuweka usimamizi ambayo italipa mkulima, ilipe mfanyikazi, na pia wakulima wa miwa wapate bonus kama wakulima wengine. Si ni kweli jameni? Sasa juzi, si ndio? Jumatatu, kwa sababu wale wakora walikuwa wanatusumbua kwa hiyo kilimo ya miwa, niliwaambia mambo yao ni matatu, si ndio? Na walijua sina mchezo. Sasa wameingia laini, tunaelewana? Sasa asanteni, asanteni. Sasa sikizeni, ile maneno ya ukora na utapeli na ujanja ambayo iliharibu kilimo ya miwa, sasa tumeiondoa. Hapa Mumias wakulima wanalipwa kila wiki. Hapa Mumias wafanyikazi wanalipwa kila mwezi. Na hapa Mumias sasa kila mwaka tutakuwa tunalipa mambo ya bonus ya wakulima wetu. Na hiyo kazi Jumatatu hii, Jumatatu imepita, tumekuja kulipa bonus ya kwanza na tumelipa milioni 150 kwa wakulima wa miwa bonus, wapeleke mambo yao nyumbani, wasukume mambo ya kilimo mbele. Tumekubaliana na nimeamurisha Wizara ya Kilimo wahakikishe ya kwamba wakulima wa miwa wamepata mbolea ya kutosha. Na hiyo mbolea mimi nimepunguza bei. Ile bei ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Na mimi nimekubaliana na baraza ya kwamba mimi nalete mbolea kutoka ng'ambo, nalete mpaka Kakamega hapa. Huyu baraza alete mpaka Khwisero hapa, si ndio? Afikishe Khwisero. Tumeelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie vile vile maneno ya kilimo ile ingine yote. Leo tumetoka kule Busia kwa sababu bado tunaagiza mambo ya mchele Kenya, na tunataka tuondoe mambo ya kuagiza vyakula kutoka nje. Ni aibu kubwa, miaka 50, 60 baada ya uhuru hatuwezi kujilisha kama taifa. Hiyo ni maaibu makubwa sana. Saa hizi kwa sababu ya ile mpango tumeweka, tumezalisha mahindi ya kutosha. Saa hizi tunaenda kujitosheleza kwa mambo ya miwa, na sasa tunataka kufuatilia mambo ya mchele.
Leo tumeenda kusukuma ile mradi ya Bunyala kwa sababu nataka ekari 20,000 hapa Busia tuzalishe miwa, ndio tuhakikishe tuzalishe mchele, tuhakikishe ya kwamba tusiagize tena, wakulima wetu wapate faida na sisi tuokoe pesa zetu za kigeni kama taifa. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Waulile. Tumeelewana? Vile vile tumekubaliana jana, watu wa Kakamega tuko pamoja. Jana vile vile nimewaambia Monday nilikuwa kule Mumias kunyorosha mambo ya kilimo ya miwa. Jana nilikuwa hapa Shinyalu kuanzisha mradi ya kaunti mzima ikiwemo constituency hii ya Khwisero ya kuunganisha wananchi stima. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Sisi kama serikali ya Kenya tumetoa pesa kwa watu wa Kakamega 2.9 billion tuweze kuunganisha wananchi 35,000 wapya kwa huduma ya stima. Na huyu ndugu yangu Bwana Aseka, mjumbe wenu, huyu bwana miradi, aendelee na hiyo mradi ya kuunganisha stima, si ndio? Tunaelewana? Na wao kama viongozi wa mashinani, mjumbe wenu na ma MCA watatusaidia kutuambia kijiji fulani haijapata stima, kijiji fulani haijapata stima, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, ndio tufukuze shetani. Kwani nyinyi hamujasikia shetani anapenda mahali iko giza, si ndio? Si tukiweka mwangaza shetani atahama, awaje kutuhangaisha na kutusumbua. So hiyo ndio mpango yetu, na tulianzisha hiyo program jana, na hiyo program itaendelea. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefikisha stima kwa nyumba 35,000 hapa Kakamega, nyumba 464,000 Kenya mzima. Tuhakikishe ya kwamba Kenya tunasukuma mambo ya stima, kwa sababu hiyo ndio ahadi yetu kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na tena leo mimi nimefika hapa Kakamega tena. Leo nimekuja hapa maneno hii yenu ya hospitali, si ndio? Huyu Aseka amenisumbua sana. Huyu Aseka, tafadhali, ananisukuma kama wheelbarrow. Oh, ati ile hospitali imefika wapi? Mi namwambia hii maneno nimeweka kwa budget, we ngojea kidogo. Nakaa kidogo tena nafika, nasikia amefika gate. Anauliza tena ile maneno ya hospitali imefika wapi? Sasa nimekuja hapa na contractor aanze kujenga hii hospitali yenu. Na hii hospitali tumewapatia milioni 100 ya kujenga hii hospitali. Huyu mjumbe wenu ameniambia pengine itahitaji milioni 20 ingine, na mimi nimekubali nitawaongezea milioni ingine 20 iwe 120 million, ndio tukamilishe hii hospitali. Hii hospitali, mnanielewa, itakuwa inashughulika na mambo ya matibabu, itakuwa na theater, mahali ya kufanyiwa upasuaji, iko mahali ya maternity, iko mahali ya wards. Mtu akigonjeka sana anaweza kuja kulala hapa angojee, si namna hiyo? So hii hospitali ni hospitali kubwa, itasaidiana, ni hospitali level 4, na sasa itasaidiana na ile hospitali iko Kakamega town.
Sawa sawa, tuko pamoja. Na mimi nataka niseme hivi, nikiongea maneno ya hospitali, mimi nataka nishukuru kwa sababu tulikubaliana tunaanza mambo ya matibabu pale chini kwa kila kijiji, na mimi nashukuru hawa CHPs, hawa community health promoters, hawa community health promoters wanatusaidia katika vijiji ili tujue mwananchi pale ambaye anahitaji matibabu wapimwe mapema, ndio tujue mambo yao mapema, kwa sababu tukijua magonjwa mapema tunatumia pesa kidogo kutibu magonjwa haya, lakini ikichelewa ndio inatufanyia kazi mingi, inatumika pesa nyingi. Tumekubaliana? Na vile vile nimeshakubaliana na huyu Fernandes na waziri sawa, na waziri wangu wa mambo ya afya Debra Mulongo Barasa yuko hapa, kwamba sasa ile hospitali yenu ya level 6 iko Kakamega pale, watashirikiana na waziri tujue vile tunaweza kuwasaidia tukamilishe hiyo hospitali, tuweke vifaa na tufungue. Tumeelewana jameni? Na jambo la tatu, mimi nataka mnisikize vizuri wananchi. Pale nyuma tulikuwa na bima ya afya ilikuwa inaitwa NHIF. Hiyo NHIF ilikuwa lazima uwe umeajiriwa ama uko na uwezo wa kulipa ndio upate bima ya afya. Tumesema kama Kenya, sio mtu mwenye ako na uwezo ama ako na kazi peke yake ndiye anakuwa mgonjwa. Hakuna mtu anatuma application ya kuwa mgonjwa. Si kila mtu anaweza kuwa mgonjwa. Haijalishi kama uko na kazi, haijalishi kama huna kazi, kila mtu anaweza kuwa mgonjwa, si namna hiyo? Ndio tukasema tunaweka bima mpya ambayo itashughulikia Wakenya wote, yule ako na kazi, yule hana kazi, yule ako na uwezo, yule hana uwezo, kila mmoja wetu utapata bima ya afya. Wenye uwezo watalipa, nyinyi ambao hamuna uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni, huyu mjumbe wenu huyu Aseka, imagine alikuwa analipa 1700. Unasikia? Mama mboga alikuwa analipa 500. Sasa hapo mnaona kuna ukweli hapo? Ati mtu huyu Aseka, mtu anapata karibu shilingi milioni 1 analipa 1000. Ati mama mboga ambaye pesa yake yote yote ni shilingi 3,000 analipa 500. Si mnaona hapo iko ubaguzi? Sasa kwa hii mfumo mpya, huyu Aseka sasa analipa karibu 30,000 kutoka 1,000 kila mwezi huyu, ndio tuweze kupata pesa ya kulipia mama mboga na kulipia mtu ya bodaboda na kulipia yule ambaye hana kazi. Ama namna gani? Huyu Aseka alipe asilipe? Alipe asilipe? Alipe asilipe? Ama mnasemaje? Si ndio? Na mimi pia mimi nalipa. Kwanza mimi nalipa shilingi 100,100 kila mwezi, ndio mwananchi mdogo pia apate nafasi ya kutibiwa jameni, ama namna gani? Tunaelewana? Na wewe mwananchi wa kawaida, saa zingine mimi nauliza mwananchi, mbona hujajisajili? Anasema mimi sina pesa. Nani alikuambia kujisajili inahitaji pesa? Eh? Eh? Sasa unaona huyu tena anasema anataka fare. Sasa wale CHPs wale watakuja mpaka nyumbani wakusajili hapo kwako, ndio hakuna maneno ya fare. Tumeelewana? Wewe mwananchi, mimi nataka nikuambie sasa, sisi tunakatwa pesa ndio tuwasaidie nyinyi muweze ambao hamuna pesa kupata matibabu, lakini lazima wewe ujisajili, useme mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, ndio tujue Kwa hiyo hospitali yenu kuna watu wangapi? Ndio tujue tutalete dawa kiasi gani, tutaongeza wadaktari kiasi gani, tutalete vifaa microscope na nini na x-ray na nini ya kutosha watu ngapi. Sijui kama tunaelewana jameni. Mutajisajili ndio tushughulike na mambo ya matibabu. Tumesema hivi, hatutaki mwananchi aende hospitali tena atibiwe ati na auze mali yake ili aweze kulipa matibabu. Matibabu yote italipwa sasa na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya na support ya serikali ya Kenya. Tumeelewana? Mimi nataka nijue hapa Khwisero watu wangapi wamejisajili hapa? Ala, yaani mko wengi kiasi hiyo? Pongezi. Na sasa wewe ambaye hujajisajili unangojea nani? Unangojea nini? Kesho mtaenda kujisajili kesho? Haya, kesho, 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 kesho mapema. Tumeshakubaliana? Tumekubaliana jameni? Na hiyo kazi ingine yote ambayo tumekubaliana tutashirikiana. Mimi nataka nizungumze na vijana. Vijana mko? Khwisero vijana mko? Mbona sikii sauti yenu? Vijana mko? Munisikize. Sawa vijana? Nataka munisikize vizuri. Kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya iko na mpango ya kupanga ajira ya vijana. Na mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Jambo la kwanza, tumepanga program ya housing inaendelea Kenya mzima. Saa hizi tunajenga manyumba 150,000. Kuna vijana 250,000 wanafanya kazi katika program ya housing. Hapa Kakamega tumemaliza nyumba 200 ya kwanza. Sasa tumetangaza nyumba 2,000. Tunatangaza nyumba 1,000 ingine mwezi ujao. Tunahitaji vijana zaidi ya 5,000 wa kufanya hiyo kazi hiyo Kakamega. Vijana wa Kakamega, mko tayari ama mko tayari? Kama wewe ni architect ama ni engineer ama quantity surveyor ama plumber ama mason ama carpenter ama electrician ama mtu ya mkono, iko kazi hapo, ujipange. Sio kama tunaelewana. Jambo la pili, vijana bado niko na nyinyi, munisikize vizuri, sawa sawa. Jambo la pili, tumesema hivi kwa sababu tunataka vijana wengi wapate ajira. Tumepatia ruhusa kila mbunge akiwemo Aseka Miradi ajenge, sikizeni, ajenge ICT hub, mahali tutaweza kupata ajira ya digital jobs. Huyu Miradi akikamilisha ICT hub, mimi nitaingiza internet ndani, nitaweka computers ndani, nitatafuta mwalimu wa kuwafundisha ndani. Wewe kazi yako ni kwenda kwa ICT hub kwa ward yako, uende uzungushe kompyuta, ufinye, utafute pesa, uweke pesa kwa mfuko, kazi tayari tumekupangia pale. Nyinyi vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Sasa wewe anza kutafuta ICT hub ya ward yako iko wapi, ndio uanze kujipanga hapo na ajira. Waulile, mnanisikia? Jambo la tatu, sikiza vijana. Jambo la tatu, nimeweka mkataba na serikali ya Ujerumani na serikali ya Uingereza na serikali ya Marekani na serikali ya UAE na serikali ya Saudia na ingine 17 tunaendeleza nazo, ili vijana wa Kenya wapate ajira nchi za nje na waweze kulipwa pesa, walete dola ikuje nyumbani. Kwa mwaka mmoja, sikizeni watu wa Khwisero, kwa mwaka mmoja imepita, vijana 280,000 wameenda ng'ambo kufanya hiyo kazi kwa mpango yetu inaitwa Labor migration. Sasa nyinyi mjipange. Kazi sio lazima ufanye kwa kijiji yako ama kwa kaunti yako ama kwa nchi yako. Unaweza kufanya kazi mahali imepatikana, ama namna gani? Si mahali kazi imepatikana? Si tulisema kazi ni kazi, ama tulisema nini? Si mambo ni kazi ni kazi. Sasa wewe kijana, jipange, musidanganywe na watu wa kupanga mambo ya upuzi, ati tupange maandamano, ati wakulipie shilingi 200 uende upigwe tear gas, maneno yaharibike. Hiyo ni mambo ya upuzi, ama namna gani jameni? Khwisero, tumekubaliana tutembee pamoja. Mwisho, mimi bado niko area hapa, si ndio? Mpaka mtanizoea, mujipange, siondoke mapema, si ndio? Lakini hata na nyinyi sasa, nimekaa hapa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, leo Jumatano, kesho Alhamisi, Friday nitakuwa hapa mpaka Saturday. Hata nyinyi hamwezi kunipangeko, eh? Eh? Aya, anyway, wacha mimi niseme asante sana. Ya mwisho, mimi nawauliza tafadhali, si mnajua tulishindana kwa kura, tukawa na mirengo, tukawa na sehemu na ingine, lakini kwa sababu ya uzalendo, kwa sababu ya Wakenya kutaka kufanya kazi kwa pamoja, tumekubaliana na mimi nimeunda serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Huyu Oparanya tulishindana na yeye, lakini yeye sasa tuko serikali moja, si ndio? Mi nauliza watu wa Khwisero, munasema tufanye pamoja ama munasema tutengane? Munasema tuungane pamoja? Wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wengine, hawa watu wote hawana nafasi Kenya hii. Tunataka kuunganisha Kenya, na mimi nataka niseme, by all means possible, we are going to work together as leaders to unite the people of Kenya so that we can harness their energy, their talent, their goodwill, so that we can transform our nation, become a nation that we can all be proud of. Na watu wa Kakamega, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, tuungane. Kakamega, mnakubali? Khuli alala, khuli pamoja. Hebu nione wanasema tuungane, tuwe pamoja. Basi wacha kwa sababu